Kwa hiyo naomba pia nichukue fursa hii kukukaribisha uweze kuongea nao.
Akitoa taarifa ya miezi mitatu ya utekelezaji wa wizara hiyo kwa waandishi wa habari ofisini kwake Vuga, Dkt. Khalid amesema kiwango hicho ni kikubwa ikilinganisha na makusanyo ya kipindi kama hicho cha mwaka uliopita yalikuwa bilioni 82.45. Akizungumzia juu ya matumizi ya fedha, Khalid amesema fedha hizo zitaelekezwa katika kulipia mishahara kwa wakati, kulipa na kupunguza madeni ya kiinua mgongo na pensheni na kuchangia huduma maalumu za hospitali ya Mnazi Mmoja na ununuzi wa dawa na tiba.
Hatujawahi huko nyuma kufikia mapato hayo. Kuna na haya mapato yamekusanywa bila ya kutoza faini. Sio kwamba watu walilazimishwa kulipa, ni waliolipa kwa hiari yao, na ndio maana tumewapongeza na tunaomba juhudi kubwa zaidi ifanyike kuhakikisha kwamba watu wote wanalipa kodi zao ipasavyo.
Katika hatua nyingine, waziri wa fedha amesema Zanzibar haikuhusika na mabadiliko ya kodi na vati yaliyofanywa hivi karibuni na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa Zanzibar haijapandisha kodi ya aina yoyote katika bajeti ya mwaka huu.
Katika miswada ya sheria ya fedha huwa tunazungumza ama mabadiliko ya kodi kama yatakuwepo au mifumo ya kutozea kodi. Sasa kwa Zanzibar kama tulivyoeleza, hakukuwepo na ongezeko la kodi yoyote, na bado tunaendelea kusema kwamba kwa Zanzibar hakuna ongezeko la kodi.
Hata hivyo, amewanasihi wafanyabiashara, wananchi na wanasiasa kuacha tabia ya kuingiza siasa kwenye uchumi wa nchi, bali kuunganisha nguvu zao katika masuala ya kodi na kuwataka watendaji wa ZRB na Wizara ya Fedha kufanya kazi kwa uadilifu na ufanisi ili kuongeza pato la taifa.
Tungeomba sana wenzetu wafanya biashara, tungeomba sana pia wanasiasa, tukaepuka kuingiza masuala ya siasa katika masuala ya uchumi wa nchi.
Nikiripoti kutoka Wizara ya Fedha na Mipango, ni Hamisu Ali, ZBC.